Magazetini na leo tukiwa katika muonekano mwingine kabisa. Leo ni siku ya Sabasaba, ni siku yetu ya kufurahi, na hivyo tupo katika mjadala magazetini asubuhi hapa, na tuna mengi sana ya kuweza kwenda kukujuza asubuhi hapa, na tutakwenda kuzungumza na takriban watu wawili watatu kuhusiana na siku hii ya leo, lakini kwa sasa niende kukusomea kurasa za mbele za magazeti ya leo, lakini baadaye nitakusomea kurasa za nyuma mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Langu jina ni Francis Godi, ndiye ambaye nakukaribisha siku hii ya leo tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya wakulima, na kule jijini Dar es Salaam mambo ya ngali yakiendelea. Naanza na gazeti la Jamhuri, anasema tunaanzia wanapoishia wengine. Sasa gazeti hili anakuambia nchi kwanza, ndivyo anavyoandika gazeti hili, na kukiwa na nukuu mbalimbali za viongozi kadha wa kadha wa dini na viongozi wa serikali. Na habari nyingine, TRA ya vunja rekodi makusanyo ya kusanya trilioni 37.96 kwa mwaka wa fedha 2025/26. Hilo bwana ni gazeti la Jamhuri. Na habari nyingine katika gazeti hili naandika madini ya vunja rekodi ya mapato, laandika hivyo. Lakini habari nyingine, acheni kujifungua kwa operation. Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha gazeti la Jamhuri. Kando gazeti la Jamhuri na kamata gazeti la Mwananchi Huru. Gazeti la Mwananchi Huru laandika waziri wa fedha aongoza ujumbe wa Tanzania. Lakini pia habari nyingine, BRELA ya sajili kampuni na majina ya biashara Sabasaba. Wananchi waendelea kumiminika banda la WMA Sabasaba. Lakini habari nyingine, TPDC yawahakikishia Watanzania uhakika wa mafuta. Ndivyo wanavyohitimisha na gazeti hili. Nikilikamata sasa gazeti la Mtanzania Leo, habari kubwa katika gazeti la Mtanzania Leo linaandika TPDC yasema nchi ina uhakika wa mafuta, yasema hakukuwa na uhaba wa nishati hiyo nchini. Lakini mkurugenzi mkuu aeleza namna serikali ilivyojipanga, afafanua sababu za kupanda kwa bei ya mafuta, laandika gazeti hili. Habari kubwa ni TPDC yasema nchi haina uhakika wa mafuta. Ehe, nchi ina uhakika mafuta, kumradhi. TPDC yasema nchi ina uhakika wa mafuta. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika waziri mkuu awaalika wafanyabiashara Ufaransa kuwekeza Tanzania, laandika gazeti hili. Na habari nyingine katika gazeti hili, spika wa bunge akutana na Padri Kitima, laandika gazeti hili. Lakini habari nyingine katika gazeti hili, waziri wa fedha gavana BOT kuinadi Tanzania mkutano wa Afrika Gambia, laandika gazeti hili, na kando naliweka gazeti la Mtanzania Leo mkononi kwa sasa. Nikamata gazeti la Raia Mzalendo. Habari kubwa katika gazeti la Raia Mzalendo linaandika unafuu bei ya mafuta unakuja, laandika hivyo. Lakini 50 wafutiwa matokeo ya kidato cha sita. TAKUKURU wazindua jengo la kisasa Iringa, laandika hivi, na habari picha ikimwonyesha mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU hapa Mr. Chalamila. Na habari nyingine, waziri wa fedha aongoza ujumbe wa Tanzania, laandika gazeti hili. Kando naliweka gazeti hili na likamata sasa gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku laandika wahitimu kidato cha sita wazidi kuandika rekodi, laandika gazeti hili. Idadi ya vifo kutokana na Ebola yafikia 506, laandika gazeti hili. Na aliyekuwa kigogo Chadema ampa tano Samia, laandika gazeti hili. Na matumizi ya teknolojia kuongeza uwajibikaji, laandika gazeti hili. Na watafiti waonya kisukari cha aina ya pili Zanzibar, laandika gazeti hili. Lakini habari nyingine katika gazeti hili laandika Katambi anasema nchi iko salama, aonya uchochezi. Ndivyo naliweka kando gazeti la Majira. Nikilikamata gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza laandika Tanzania yavutia uwekezaji kiteknolojia kutoka Ufaransa, laandika gazeti hili. Lakini gazeti la Biashara Leo linaandika waziri wa fedha gavana BOT kunadi fursa za Tanzania, laandika hivi. TPDC ya waondoa hofu wa Tanzania kuhusu mafuta, ni habari ambayo nimekwenda kusomea katika magazeti yaliyotangulia. Habari nyingine, waziri mkuu awaita wawekezaji wa Ufaransa, laandika hivyo. Lakini hili ni gazeti la Biashara Leo. Kwa upande wa gazeti la Machinga laandika Mwigulu azidi kuinadi Tanzania kimataifa, laandika hivyo. Mradi wa umeme wa jua waiva, laandika hii ni gazeti la Machinga. Kwa upande wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora laandika Ufaransa waalikwa kuwekeza Tanzania, laandika gazeti hili. Lakini waziri Ndejembi asema AFD wajadili awamu ya pili ya umeme wa jua Kishapu, laandika gazeti hili. Lakini nikiweka kando gazeti hili na kwenda kulikamata gazeti la Habari Leo laandika Daktari Mwigulu ainadi dira 2050 Ufaransa. Lakini pia ufaulu kidato cha sita juu, akili unde ya ponza wahitimu, laandika hivyo. Ni wale ambao wanatumia akili unde, wanatumia ChatGPT, wanatumia AI kufanya mambo. Sasa wale ambao walikuwa wanafanya mitihani yao kwa kutumia ChatGPT ndio hao ambao wameweza kufutiwa mitihani yao. Habari nyingine katika gazeti hili naandika serikali anasema nchi iko salama na naamini kwamba ipo salama kweli kweli, na kila mmoja ana wajibu wa kuweza kulinda usalama wa nchi hii. Lakini habari nyingine katika gazeti hili naandika Tanzania ng'ara mashindano ya hisabati Afrika, naandika hivyo. Kigogo Chadema Tanga ahamia CCM, lakini pia mme mbaloni akidaiwa kumuua mkewe, naandika gazeti hili. Lakini Kigai aagiza elimu ya tofauti ya mashtaka, laandika gazeti la Habari Leo. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo na kwenda kukusomea kurasa za michezo kunako magazeti ya leo, na gazeti la Habari Leo linaandika Hersi asema Yanga itatisha. Haya, lakini pia TFF kuzibana klabu nyota za kigeni, laandika gazeti hili. Lakini habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha habari picha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akimjulia hali Pacome katika hospitali. Lakini pia nikiweka kando gazeti hili, gazeti la Mwanaspoti laandika Okelo amvutia kiungo wa Yanga, lakini pia winga Mganda anukia Azam. Hilo bwana ni gazeti la Mwanaspoti. Kwa upande wa gazeti la Mwanahabari, habari kubwa laandika Bake anasema tutarudi kivingine msimu ujao. Haya, lakini Rais Samia amjulia hali Pacome hospitali, laandika gazeti hili. Nyota Fountain Gate atua KRC, laandika gazeti hili. Gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo andika Trump na Motion wazua kizaazaa, UEFA yapanga uamuzi wa kumrejesha, laandika gazeti hili. Na mitandaoni huko ikimwonyesha bwana rais wa Marekani Trump kama akiingia uwanjani na kuichana kadi nyekundu nini, lakini ni mambo ya AI haya, na nyie msije mkaponzwa kama walivyoponzwa wale wahitimu wa kidato cha sita ambao walitumia ChatGPT. Yawezekana AI imefanya kazi kuweza kuonyesha vile. Kwa akili ya kawaida rais bwana hawezi akafanya yale mambo ambayo yanaonyeshwa katika mitandao. Gazeti la Majira laandika Mo Dewji, Simba ijayo inafurahisha, sawa. Lakini habari nyingine Yanga, Rais Samia amjulia hali Pacome, laandika hivyo. Yanga washukuru nyota wao kupewa faraja. Na hili bwana ni gazeti la Majira siku hii hapa ya leo, na ndivyo ambavyo tunakwenda kuhitimisha mjadala magazetini asubuhi hii hapa. Lakini kabla hatujahitimisha, tuelekee pale Njombe kidogo tucheki hali ikoje huko mji wa Njombe. Wanasema wao mji wa maziwa huko bwana, baridi kila wakati, ndio mambo ya Njombe haya yalivyo. Sasa leo bwana ni siku ya Sabasaba, na kama ambavyo nimekujuza kwamba Watanzania wanasherekea siku hii ya Sabasaba. Tafsiri hasa ya siku hii ya Sabasaba ni nini hasa, na kwa ujumla kila mmoja amejipanga vipi kuweza kusherekea sikukuu hii ya Sabasaba? Na tuelekee pale Njombe, tuelekee Njombe kama ambavyo nimesema, na hewani hapa ninaye Arata Nganyagawa. Bwana Arata Nganyagawa, uramwike?
Ndi munofu bwana, mmoja wenyewe huko.
Hapa tuanofuela, habari za huko?
Kwa kweli njema sana Njombe.
Hapa ni Matukio Daima, na leo tupo kivingine zaidi tukisherekea siku ya Sabasaba, sherehe hizi za Sabasaba, na tujuze upande wa Njombe hali ikoje?
Kuna utulivu mkubwa, lakini kuhusiana na Sabasaba hakuna jambo lolote kubwa linaloonekana. Lakini kuangalia tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba wenzetu Dar es Salaam wanafanya kitu gani, lakini kwa Njombe hakuna maonesho wala chochote kinachoendelea juu ya Sabasaba.
Lakini kwa ujumla miaka mingine huwa inakueje? Huwa kunakuwa na maonyesho ya Sabasaba?
No, tangu ambapo ilifutwa imekuwa ni siku ambayo inajali habari za Dar es Salaam, maonyesho ya Dar es Salaam tu. Kwa hiyo Kuna mapungufu makubwa. Nadhani tulipotea mahali ambapo tuliacha Sabasaba kwa sababu ilikuwa na maonyesho mazuri sana. Kwa hiyo nadhani kuna shida katika Sabasaba.
Okay. Na nini sasa mtazamo wenu hasa kuzingatia kwamba maonyesho haya Sabasaba miaka hiyo kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa maonyesho ya wakulima?
Ya, nadhani ni wakati mwafaka, walitaka kubadilisha na Nane Nane, lakini ukweli Sabasaba ilitakiwa ibaki kama ilivyo, kwa sababu ndipo ambapo vipaji mbalimbali na ubunifu mbalimbali unaonyeshwa kwa wakulima na wataalamu mbalimbali wa zana mbalimbali za kilimo zilikuwa zinagunduliwa na kuonyeshwa mbele ya wananchi kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye kata, wilaya, yani maeneo mbalimbali, wananchi walikuwa wanahamasika sana. Sasa hivi kwa kweli ni sikukuu ya kulala, sio sikukuu ya kufanya kazi. Yani Sabasaba imegeuka ni siku ya kulala usingizi.
Okay.
Kwa nchi ngumu kama hii, yani unalala, yani unapumzika kwa ajili ya nini?
Na unafikiri kwamba tija hasa ya Sabasaba ni ipi kwa wakulima, hasa ukizingatia kwamba kwa sasa ambapo zana za kisasa zimechukua nafasi kubwa ukilinganisha na zamani ambapo tulikuwa tukitumia zana za asili ambapo majembe ya mkono na majembe ya kukokota kwa ng'ombe?
Ninadhani kweli kama unavyosema, hii sikukuu imekosa ubunifu. Yaani wale watu wa zamani walifanya vizuri, walibuni na wakatenda kitu fulani ambapo walionyesha majembe mapya ya mkono au reki au vitu fulani vya vitendea kazi za shamba. Lakini kwa sasa siku ya Sabasaba kama unavyosema ni siku ya kulala, yaani ukitaka kulala basi ni tarehe 7 mwezi wa 7, jambo ambalo hata dhana kwa nini siku ya kitaifa wala huwezi ukaelewa kwa nini, kwa sababu zamani kulikuwa na muunganiko kati ya kuzaliwa kwa chama cha tano wakati ule, lakini sasa hivi wala sasa tunakumbuka kuzaliwa kitu gani, mimi sielewi. Hata mimi sielewi. Ni siku ambayo leo hii unaona tu mabenki na vitu vya serikali, taasisi za serikali zimefungwa, hazifanyi kazi. Ni jambo ambalo nadhani hatujawa makini. Yeah.
Naam, wakati tunasherehekea siku hii kwamba kulikuwa na matishio ya kuweza kufanyika kwa vurugu, hali ya Njombe ikoje?
Njombe kumetulia sana, wala hakuna dalili kwamba pengine kutakuwa na vurugu au nini. Sioni kama kuna hiyo, labda baadaye, lakini kwa saizi asubuhi kuna utulivu mwingi sana, hakuna dalili, hata dalili, watu wanaendelea shughuli zao za kila siku.
Halatanga, mimi nikushukuru sana, nikutakie siku njema, endelea kulala.
Asante sana. Niwatakie siku njema ya kulala jamani.
Asante sana. Naam, mtazamaji, basi baada ya kutoka Njombe tuelekee pale Mafinga wilayani Mufindi. Twende pale wilayani Mufindi kwa sehemu tu kuweza kuzungumza na wenzetu pale Mafinga, kuweza kuangalia huko wilayani Mufindi hali ikoje, hasa siku hii hapa ya leo, na kwa ujumla kwamba Watanzania wanajiandaaje ama wanasherekeaje siku hii ya Sabasaba ambayo Halatanga yeye anasema ni siku ya kulala tu, lakini siku ya Sabasaba kwamba ni siku muhimu sana. Sasa Mafinga pale wilayani Mufindi ni naye hapa Bwana Felix Siwale. Felix Siwale, habari za asubuhi bwana.
Sasa habari yako bwana?
Salama, habari za Mafinga?
Mafinga kwema kabisa.
Heri ya Sabasaba.
Ni salama salimini. Sijui nyinyi huko.
Asante. Hebu tujuze hali ya Mafinga, hasa wananchi wanasherekeaje sikukuu ya Sabasaba, shughuli zao za kila siku zinaendeleaje?
Kiujumla shughuli zinaendelea kama kawaida na hakuna changamoto yoyote inayojitokeza. Kwa hiyo hali ni shwari.
Okay. Na maeneo mbalimbali labda ya mji wa Mafinga shughuli zinaendelea kama kawaida kama ilivyo jana?
Ziko kama kawaida.
Mimi nikushukuru sana Bwana Felix Wale, nikutakia asubuhi njema, lakini pia endelea kusherehekea sikukuu ya Sabasaba salama.
Asante na kwako pia.
Asante sana. Na basi hapa ni Mafinga wilayani Mufindi. Kwa sehemu tu tuweze kuelekea Kilimanjaro. Tuweze kuelekea Kilimanjaro nako kuweza kuangazia hali huko Kilimanjaro ikoje, watu wanasherekeaje Kilimanjaro, na kwa ujumla kwamba tunataka kuweza kuangazia maeneo mbalimbali Mapema asubuhi hii hapa, na kama alivyosema kwamba Sabasaba ni siku ya kulala, sisi Sabasaba ni siku ya kufanya tathmini maeneo mbalimbali, wananchi wameipokeaje na kwa ujumla hali ikoje. Lakini tunaye hapa Paul William kutoka Kilimanjaro. Paul William, habari za asubuhi?
Salama tu, habari za kwako?
Salama kabisa, heri ya Sabasaba.
Na kwako pia na heri ya wasikilizaji.
Asante. Tuweze kujiuza hapo Kilimanjaro, upo sehemu gani kwa wakati huu tunapozungumza na hali ikoje?
Kwa wakati huu niko eneo la Himo ya njia panda.
Ndio.
Na hali ni shwari kabisa. Na wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao na wananchi wanaendelea na shughuli kama kawaida.
Ndio. Ukilinganisha na jana na leo, tofauti yake ikoaje hasa mitaani?
Kwa upande wa mitaani, hasa katika eneo la manispaa ya Moshi.
Ndio.
Kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya wafanyabiashara hawajafungua maduka. Hasa katika soko la Maimoria. Ukitazamia kwamba leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya soko katika soko la mitumba Maimoria. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara vibanda vyao hawajafungua. Kwa hiyo naweza kusema kwamba waliamua kuchukua tahadhari na wakaamua kupumzika siku ya leo na kuacha kufanya biashara. Kuna baadhi ya vibanda havijafunguliwa.
Lakini kwa ujumla kwamba leo ni siku ya sikukuu, hata ofisi za serikali, wanafunzi na taasisi za umma zote leo watu hawaendi kazini zaidi ya kusherehekea sikukuu ya Sabasaba. Unafikiri kwamba ni sahihi na wao kuweza kuungana na watumishi kuweza kusherehekea siku hii?
Ninaweza kusema kwamba kwa wafanyabiashara hususani hawa wa mitumba, hii sio sababu hasa ya kwamba leo ni sikukuu ndio maana hawajafungua. Maana tumeshazoea hata panapokuwa na sikukuu nyingine zinazotambulika za serikali huwa wanafungua. Na kama nilivyosema, leo ni siku ambayo ndio soko kubwa la mitumba linafanyika siku ya Jumanne. Lakini ukiona hivi ni kwamba wameamua kuchukua tahadhari, wakihofia labda kungeweza kutokea maandamano yoyote, lakini hali ni shwari na hakuna maandamano sehemu yoyote.
Kwa hivyo kwa ujumla kwamba hali mtaani ni shwari.
Hali ni shwari kabisa na hakuna sehemu yoyote hata kuna maandamano.
Tukushukuru sana mwakilishi wetu Bwana Paul William kutoka hapo Kilimanjaro.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, basi baada ya kutoka Kilimanjaro tuweze kuelekea mkoani jijini Dar es Salaam. Jijini Dar es Salaam, hali ikoje huko jijini Dar es Salaam kwa siku hii hapa ya leo, na hali ambapo kila mmoja leo anasherekea sikukuu hii ya Sabasaba ambayo ni siku njema kabisa na kila mmoja anajivunia siku hii ya leo. Tuweze kuelekea jijini Dar es Salaam na baada ya kutoka Kilimanjaro. Na hii bwana ni Matukio Daima, na leo bwana tupo kivingine zaidi. Mara chache sana naona navaa tukisoma gazeti tukiwa tumepiga kofia, lakini kwamba leo ni sikukuu bwana, mtu unatoka vile ambavyo umeamua kutoka. Baada ya kutoka Kilimanjaro, basi tuelekee pale jijini Dar es Salaam, na huyu hapa hewani naye bwana Andrew Chale, yeye ni mwakilishi wetu pale. Andrew Chale, habari za asubuhi?
Salama tu, za huko?
Salama kabisa, habari za kuamka?
Mzuri mzuri.
Tujuze Dar es Salaam huko maeneo gani kwa sasa?
Dar es Salaam mimi niko Ubungo.
Ndio.
Ndio. Ya hali ni ya kawaida bado, sema tu usafiri kidogo changamoto, lakini sio wote. Nadhani usafiri changamoto nadhani ni daladala ni chache ya kwa sababu nadhani kwa sababu ni mapumziko, lakini pia na hiyo hali iliyokuwepo. Lakini hali ilivyo ni ya kawaida. Watu wapo barabarani wanapita, pikipiki zinatembea, lakini usafiri kiasi, gari zimepungua.
Okay. Kwa hivi huko ni usafiri tu kuweza kupungua kwa siku hii ya leo.
Ya usafiri zimepungua sababu tumezoea kuona daladala zikisubiria abiria na nini, lakini unaziona ni chache na sio kwamba zinaenda katikati ya jiji, maana kama Posta au Kariakoo unakuta nyingi zinapiga debe, lakini zikasema tunaishia Manzese ama sasa kwenda Mwenge, ndo naona ndo nyingi zaidi ya.
Na kwa ujumla labda wananchi wamepokea vipi sikukuu hii ya Sabasaba?
Wananchi wamepokea vizuri kwa sababu hakuna ile taharuki, hakuna nini, na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Ya, ndiyo.
Nikushukuru sana Bwana Andrew Chai alimaarufu Mngoni.
Shukrani sana.
Asante sana. Na mtazamaji, baada ya kutoka Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Mbeya. Twende jijini Mbeya. Mbeya hali ikoje huko? Tuweze kwenda kupata mwakilishi wetu pale jijini Mbeya. Anasema ugonile ugonile, sasa tumewafikia Ndaga na Nunu, ndio tunakuja huko Mbeya sasa tuweze kuangalia hali maeneo ya Mafyati, maeneo ya wapi. Baada ya kutoka Dar es Salaam basi Mbeya tunaye hapa Esther Macha. Esther Macha, habari za asubuhi?
Salama, habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa, habari za Mbeya?
Mbeya salama kabisa.
Sisi Wahehe asubuhi tunasema kamwene, nyie Wanyakyusa mnatupa salamu gani asubuhi hapa?
Tuko tunasema ugonile.
Na mimi naitika ndaga tununu eh?
Sawa sawa.
Haya basi ugonile mwana fyale. Ndio, hebu tuambie Mbeya upo maeneo gani kwa sasa na hali ya pilika pilika za sikukuu za Sabasaba zikoje?
Mimi sasa hivi niko maeneo ya Uyole.
Ndio.
Hali yani pilika pilika sio kubwa sana, ni kama mji kama umepoa poa kiasi fulani. Ukienda masokoni huko yani kumepoa, hakuna ile heka heka ambayo tumeizoea siku zote. Lakini ukifika maeneo ya barabarani nako kuna utulivu, hakuna yule msongamano wa magari ambao tumeuzoea siku zote.
Ni kwa ajili labda watu wanaelekea kwenye sikukuu ama watu wameamua kuweza kupumzika nyumbani siku hii ya leo?
Mimi nadhani watu wameamua tu kupumzika kwa sababu leo ni sikukuu, watu wameamua kuwa na mapumziko ya kupumzika majumbani. Wengine wameenda kwenye shughuli zao binafsi za kuweza kujiingizia kipato.
Mimi nikushukuru sana Esther Macha. Wasalimie sana Mbeya, Mafyati, wapi kwa Majioni, wapi.
Asante sana.
Asante. Na mtazamaji, baada ya kutoka jijini Mbeya twende sasa Kigoma. Twende Kigoma. Twende pale Kigoma kuweza kuangazia pia hali ikoje Kigoma. Na hii bwana ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin tukikujuza mkoa mmoja baada ya mwingine hali ikoje siku hii hapa leo. Naye photographer basi tulia. Tunakucheki sehemu moja baada ya nyingine bwana. Unajua baridi Iringa nyingi sasa photographer kadri unavyoona picha na yumba nafikiri kwamba tunatembea, kumbe photographer wetu leo ana yumba yumba. Twende pale Kigoma kuweza kucheki hali Kigoma ikoje, na hali kadhalika kwamba kuweza kufahamu kila mmoja anavyoisherehekea sikukuu hii leo, siku ya Sabasaba, na kwa ujumla wake hali ikoje Kigoma. Naona bado wangali wamelala sijui. Kigoma, Kigoma, Kigoma ndio ambao tunawatafuta kwa sasa. Tulia basi bosi. Kigoma, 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 simu kule haipokelewi. Nafikiri bado utakuwa muda mzuri wa kupumzika. Na msi kwa tathmini hii, sehemu ya tathmini hii hapa, tukushukuru sana we ambaye umeweza kutufuatilia. Lakini hali kwa sasa mkoani Iringa hali ni nzuri tu, na ukitaka kuweza kuthibitisha kwamba hali ni njema, inaendelea vizuri katika mji wa Iringa, tunaenda kuzungumza na wa bebosi. Basi tulia na kamera kidogo eh. Tuliza kamera chini eh. Tunaenda kuzungumza na wafanya biashara ndogo ndogo. Je, bwana anayepiga picha leo bwana. Haya. Bwana Yaya Mpelembwa, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Pande zipi katika manispaa ya Iringa asubuhi?
Niko kata ya Mkwawa.
Kata ya Mkwawa.
Naelekea Pawaga.
Pilika pilika za sherehe ya wafanya wa Sabasaba ikoje leo?
Pilika pilika za sherehe ya Sabasaba
Iko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na wananchi baadhi wanaendelea na shughuli zao ndani ya jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuiona pia siku ya Sabasaba.
Na Pawaga pia kuna nini? Ni Sabasaba.
Pawaga pia kuna Sabasaba, wanaadhimisha Sabasaba. Ni kila mwaka pale Sabasaba pale Ilolo Mpya huwa wanafanya maonyesho ya kibiashara.
Ah, okay.
Kwa inapofika siku ya tarehe 7 kama hivi, kwa sisi wabangaizaji huwa tunaelekea pale kwa ajili ya kuweza kubangaiza, lakini pia kujumuika na wenzetu kwa maana ya Iringa nzima, hasa wale wa jimbo la Isimani kwa ajili ya kuendelea kufanya shughuli hizo za Sabasaba.
Mimi niwatakie kila la heri, na siku zote nakwambia bwana, mtafutaji hachoki na mtembea bure si sana mkaa bure. Kila la heri.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Na mtazamaji, baada ya kuongea na bwana Yaya kutoka mjini Iringa, mkoa gani ambao tumekubakizia? Morogoro. Labda tuelekee Morogoro kidogo tuweze kucheki hali pale Morogoro ikoje. Na baada ya hapo kama muda utakuwa ukituruhusu na utakuwa tayari kuendelea kutucheki, basi tutaenda mkoa mwingine. Na kwa wakati huu ninaye Frida. Frida, habari za Morogoro?
Nzuri, habari yako?
Hapa kwangu ni kwema kabisa. Labda tujuze hali ya Morogoro ikoje kwa sasa asubuhi hii hapa.
Kwa mkoa wa Morogoro, hasa manispaa ya Morogoro, kwa sasa hali ni shwari kabisa. Watu wanaendelea na shughuli zao kama ilivyokuwa kawaida. Wanaofungua biashara zao wanafungua, wale wanunuzi wanakwenda masokoni. Sisi mkoa wa Morogoro tuko shwari.
Kwa ujumla, pilika pilika za jana ndizo ambazo zinaendelea leo ama leo zimeongezeka ama kupungua?
Pilika pilika ziko kama kawaida, isitoshe leo ni siku ambayo kama holiday. Kwa hiyo pilika pilika kidogo zinapungua kwa sababu watu wengi ambao wanakuja mjini ni wanakuwa ni wale watumishi wa umma. Lakini leo kwa sababu sio siku ya kazi, kwa hiyo wengi wametulia nyumbani kwao. Kwa hiyo wanaokuja mjini kwa asubuhi hasa wanakuwa ni wafanyabiashara na wale watu ambao wanaenda kwa sababu maalum. Kwa hiyo mji umepoa kama ilivyo wikendi nyingine zinavyokuwa kwa mkoa wa Morogoro.
Mimi nikushukuru sana Frida Magube kutoka hapo Morogoro, mji kasoro bahari.
Shukrani sana.
Asante. Na baada ya kutoka Morogoro tuelekee jijini Mwanza, tuweze kuelekea jijini Mwanza kujua hali ya Mwanza ikoje na hali kadhalika kwamba tunataka kuweza kuangazia majiji makubwa makubwa, hali ikoje, watu wanasherekeaje sikukuu hii ya Sabasaba siku hii hapa leo. Na hii bwana ni fursa ambayo naipata Matukio Daima pekee kuweza kujua hali ikoje. Twende baada ya kutoka Morogoro, twende pale jijini Mwanza, na huyu anayezungumza naye ni bwana Edwin Soko. Edwin Soko, habari za asubuhi?
Salama, habari huko?
Hapa ni kwema kabisa. Mimi ni Francis Godi na hii ni Matukio Daima. Tunaangazia maeneo mbalimbali watu wanavyosherehekea sikukuu hii ya Sabasaba siku ya leo. Tujuze kuhusiana na Mwanza.
Mwanza hali ni shwari, Mwanza hali ni shwari, tumeamka asubuhi ya leo, wakazi wengi wakiwa majumbani na kuendelea na mapumziko ya siku hii ya Sabasaba, na wengine bado wakiwa kwenye maeneo ya njiani kuelekea kwenye shughuli zao nyingine ambazo hazina mapumziko kama wamachinga, mama ntilie, watu wanaofanya biashara ya vyakula. Lakini hali vile vile ya usafiri imeendelea kuimarika. Hapa Mwanza ni mabasi machache sana ambayo hayajaingia barabarani leo kwa kusherehekea sikukuu au kusema wanafanya service ya magari yao, lakini magari mengi yameingia barabarani na hadi kufikia sasa tunaendelea kusherehekea Sabasaba tukiwa majumbani, na viunga vya Mwanza bado vimetulia. Tukio kubwa sana ni lile la moto la juzi ambalo watu wanalijadili hadi leo pale katika mtaa wa Lumumba katikati ya jiji la Mwanza, maeneo ya soko kuu. Hapo ndipo ambapo kidogo watu wale wanaendelea kujadili sana, lakini Kwenye mazingira mengine yoyote tunaweza tukasema Mwanza ipo salama hadi kufikia sasa, na wananchi wanaendelea kusherehekea Sabasaba vizuri.
Edwin Soko, natambua kwamba ni kiongozi pia wa wanahabari na mmoja kati ya wanaharakati nchini Tanzania, mwanaharakati ambao amekuwa kupambania amani zaidi. Nini wito wako kwa wanahabari hasa katika siku kama hizi za leo na siku nyingine zozote kuendelea kudumisha amani zaidi badala ya kuwa na uandishi ambao unagawanya taifa?
Upo sahihi, na sisi tunasisitiza sana kwenye kitu ambacho tunakiita peace journalism, uandishi wa habari wa amani. Sasa rai yangu ni kwa waandishi wa habari kuweza kufanya kazi zao kiweredi kwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari, ndilo jambo kubwa sana. Na tunapozungumzia weledi ni kuhakikisha kwamba stori ya mwandishi wa habari haiendi kubomoa, stori ya mwandishi wa habari inakwenda kujenga. Tunasema inafanya ina construct au constructive journalism, kwamba ni habari ambazo zinakwenda kujenga ili taifa, kuhimiza umoja, amani na mshikamano na haki vile vile, kwa sababu palipokuwa na amani, umoja na mshikamano, lazima mizizi ya haki tuizingatie. Kwa hiyo tunawakumbusha waandishi wa habari kuweza kufanya kazi zao kwa kufuata weledi, kuhakikisha tu kwamba kalamu zao zinatumika vizuri, haziwezi kuja kuleta taharuki kwa jamii, na vile vile kuisikiliza jamii, kuandika mambo ambayo yanaweza yakawa kero kwa jamii ili yaweze kupatiwa majibu, na kufanya kazi kwa kufata ukweli bila kuegemea upande wowote. Tukifanya hivi, hii itasaidia sana, kwa sababu nchi hii itajengwa na sisi sote. Muhimili huu wa habari ni muhimili wa nne usiokuwa rasmi, na tuna wajibu wa kuweza kusisitiza haki pamoja na amani ili tuweze kwenda vizuri katika kazi zetu.
Yep. Nikushukuru sana Bwana Edwin Soko, na hakika kwamba hivyo ambavyo mmevizungumza ndivyo ambavyo wanahabari wote wanapaswa kuweza kuzingatia hicho, hasa ukizingatia kwamba Tanzania ni moja, hamna Tanzania nyingine. Amani yetu ndio msingi wetu na amani yetu ndio maisha yetu.
Kabisa kabisa kaka.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, baada ya kutoka pale Mwanza, pasipo shaka kwamba miji mikubwa yote tumeigusa, labda tuelekee pale Dodoma. Pale Dodoma, jiji la Dodoma kwa siku ya leo limeamkaje? Ukitaka kuweza kufahamu jiji la Dodoma limeamkaje, basi hapa Matukio Daima tunaweza tukakujuza kwa sasa. Na tunakoelekea sasa ni Dodoma kwenda kupata mwakilishi wetu pale Dodoma, na si mwingine ni Hamida Ramadhani kutoka Dodoma. Baada ya kutoka Mwanza, basi tumetua Dodoma. Hamida Ramadhani, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni nzuri kabisa, sijui habari za Iringa.
Iringa ni kwema kabisa, baridi kwa mbali, lakini kwamba shughuli mbalimbali zikiendelea, hasa ukizingatia kwamba leo ni Sabasaba. Hapo Dodoma hali ikoje?
Kwa upande wa Dodoma hali ni shwari. Kama tunavyoona na kama mnavyosikia hali ni shwari, ila tu huduma za kijamii kwa baadhi ya maeneo ndio zimefungwa. Kama mjini, nimejaribu kupita pita mjini asubuhi mida ya saa 1, maduka mengi yalikuwa yamefungwa. Na hata hapa maeneo ya mtaani namoishi maduka mengi yamefunguliwa, ila kwa uchache, sio kwa wingi ule kama ulivyo kawaida.
Ukiangalia na siku za nyuma hususan jana na leo, kwa kawaida Dodoma maduka huwa mnafungua saa ngapi?
Kwa kawaida Dodoma maduka yanafunguliwa kuanzia saa 12:30, saa 1. Lakini kwa siku ya leo mpaka saa 1 kwa baadhi ya maduka ilikuwa bado, kwa wachache sana ambao wamefungua. Lakini kwa upande wa mjini kuanzia saa 12 mpaka saa 1 maduka ni yamefungwa kabisa. Hakuna huduma za kijamii zinazoendelea.
Na ni kwamba amefunga kwa sababu ya sikukuu hii ya Sabasaba, ni siku ya mapumziko.
kwa baadhi ya maeneo Kwa utafiti niliofanya, wengine wanasema kwamba leo ni holiday, ni siku ya mapumziko. Lakini wengine wanasema kwanza wanahofia usalama wao. Kwamba kutokana na zile tetesi wanasema kwamba kutakuwa na maandamano, ndio wanahofia usalama.
Lakini pilika pilika mtaani zikoje?
Pilikapilika za mtaani ziko kama kawaida, wananchi wanaendelea na shughuli zao, wenye kufua wanafua, wenye kuosha vyombo wanaendelea kuosha vyombo, na wenye kuota jua kama unavyojua Dodoma sasa hivi ni baridi, wanaendelea kuota jua. Basi.
Kila mmoja anavyoisherehekea sikukuu ya Sabasaba.
Ndio.
Hamida Ramadhani, tukushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii hapa. Basi endelea nayo kuotea jua, usije ukaganda na baridi.
Asante sana.
Mtazamaji, baada ya kutoka pale Dodoma, pasipo shaka kwamba tumegusa majiji mbalimbali kwa siku hii hapa leo. Labda jiji la mwisho kabisa ambalo hatujaligusa ni Arusha. Arusha, wengi wanataka kuweza kufahamu Arusha kunaendeleaje asubuhi hii hapa na Watanzania. Twende pale jijini Arusha. Jocelyn yupo pale Arusha. Jocelyn Marco ni mwakilishi wetu pale Arusha, tuweze kujua pia upande wa Arusha kumeamkaje kwa siku ya leo na watu wanaendelea vipi na shughuli zao. Na kiujumla kwamba maeneo mengi ambayo tumepata kuweza kuzungumza na wawakilishi wetu, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini pale jijini Dar es Salaam pekee ndiko ambako wanasema daladala ni chache, lakini kwamba shughuli zinaendelea. Na Dodoma hali ndio kama hiyo ambayo umesikia, Mwanza shughuli zinaendelea, Mbeya pia shughuli zinaendelea na maeneo mbalimbali. Nafikiri kwamba Jocelyn hajapatikana, lakini kwamba hadi kwa sasa tulipoweza kuzungumza, tathmini za awali asubuhi hii hapa mpaka muda huu hapa, mpaka muda huu ambao unazungumza saa 4 kasoro dakika 15, maeneo mbalimbali ambayo tumeweza kuzungumza na wawakilishi wetu, hali inaendelea vizuri. Hewani kilikuwa ni asubuhi ya moto na tumekwenda kusomea kurasa za magazeti asubuhi hapa. Umesikiliza wahariri wameandika nini kurasa za mbele, lakini pia wahariri wameandika nini kurasa za nyuma zile za michezo. Kizaazaa ambacho kinaendelea cha kina Trump mmepata kuweza kusikia, lakini kubwa zaidi tumezungumza na mwanaharakati Aratanganyagawa kutoka pale Njombe. Anasema hali ni shwari kabisa na watu waendelea na shughuli, na tumefanya tathmini hapa juu ya sikukuu hii ya Sabasaba na ameieleza kwa undani zaidi. Mtazamaji, sisi tukushukuru sana kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuweza kukuandalia asubuhi hapa ya moto leo. Bwana, nilikuwa na Baby Boss. Baby Boss ndio alikuwa upande wa kamera. Hatuna mambo mengi. Leo ni mapumziko, shule hawaendi. Baby Boss anasema mimi leo nakaa kwenye kamera. Leo mimi nakaa kwenye kamera kwa sababu anakuambia maji yanafuata mkondo. Na yeye anatamani sana siku moja akija kukua kuwa, akitoka kwenye ubebi bosi kuwa baba bosi, aweze kufanya kazi hizi, lakini kikubwa kwamba ni kuweza kujuza. Utuie radhi, upigaji wake wa picha tofauti na jana. Leo ni mara yake ya kwanza ameshika picha na ni kamera. Kwa hivyo wakati pia wewe cheza cheza, wewe sikiza sauti tu. Kwa niaba ya wote basi, mimi ni Francis Godwin. Nikushukuru sana wewe ambao unafuatilia Matukio Daima, na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na mitandao mingine yote kwa jina moja tu Matukio Daima, ama tembelea blog yetu ya www.matukiodaimahabari.co.tz ama www.matukiodaimamedia.co.tz, ama hakikisha umesubscribe channel hii hapa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Na kama unahitaji kutangaza nasi ama kuna chochote unataka kuweza kutujuza sisi, tupigie 0754026299. Hapo utaweza kutupata. Tambua kwamba kesho pia ni siku, na kesho tutakuwa naye Emmanuel Manonga, basi tutaweza kujadili sana haya. Kwa sasa yatosha kusema haya, basi uwe na Sabasaba njema.